Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa, bila kuwa tunapepesa pepesa macho, bila kupoteza wakati kabisa, na kuletea hii baada ya ule mkutano wa Simba Sports Club na waandishi wa habari kuweza kufanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 na mambo kibao kuweza kuzungumzwa, ndio likiwemo kubwa ambalo timu haitasafiri kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya sijui kambi kwa ajili ya kucheza na Yanga. Hapana. Senzo amesema, niliambiwa hapo nyuma timu ilikuwa inaenda Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya michezo kama hii, lakini sasa hakuna haja hiyo, kwani tuna kambi nzuri na tulivu kwa wachezaji, lakini pia tuna viwanja vyetu vya mazoezi Mo Simba Arena vinatusaidia katika kufanikisha maandalizi vizuri. CEO Senzo Mbatha akalitanabahisha hilo na kusema sasa hakuna ile habari ya kwenda sijui Oman, sijui kwenda Zanzibar, sijui kwenda kujificha wapi kwa ajili ya kambi wakati tuna uwanja wetu. Lakini shirikisho la soka nchini Tanzania, yes, TFF limetangaza kwamba Jonesia Rukyaa kuwa mwamuzi wa mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga itakayopigwa Januari 4. Waamuzi wasaidizi ni Sudi Lila, Hamisi Changwalu na mwamuzi wa akiba ni Eli Sasi. Wewe unamzungumziaje sasa huyu? Huyu mwamuzi katika mechi hiyo, unadhani kwamba huyu ndiye ambaye ataichezesha vizuri sana kama ambavyo nimetoka kuonesha picha yake pale, au unadhani kuna figisu pia imetokea? Nadhani kwamba kuna figisu yoyote inawezekana ikawa imetokea hapo ndo sababu ikawa hivyo, ama maana watu kidogo huwa wana zile kwamba huyu mwamuzi hapana, huyu anakuwa mkali sana, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Lakini pia Simba kutangaza kifaa kipya kabisa wiki hii kabla ya kusajili, tunahakikisha wiki hii wanafanya marekebisho yote na kumtangaza huyo ambaye wamepanga wao kuweza kumtangaza. Unadhani ni mchezaji kutoka wapi na wamezingatia nini katika kumsajili? Kwa sababu wao ndo wamekuwa kimya sana katika kusajili. Je, watakuwa na mchezaji ambaye atashtua kama ambavyo wenzao wameshtua sana Yanga, ama zitakuwa ni mbwembwe? Misimo, nini maoni yako? Ni kupitia hapa hapa Msela TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.